Usiku wa kuamkia leo Jumapili kule Sumbawanga mkoani Rukwa pamefanyika show ya kwanza ya tamasha la Fiesta, tamasha kongwe kabisa la muziki ambalo huandaliwa na Clouds Media Group, ambapo kiingilio kilikuwa ni shilingi 5,000 na show imefanyika katika uwanja wa Nelson Mandela. Sasa kupitia clips ambazo wameshare wao wenyewe kwenye page yao ya Instagram, unaweza ukaona kwamba maandalizi yalikuwa ni heavy kabisa, kwamba Fiesta ya mwaka huu imekuja na nguvu fulani hivi, na hii ni pengine kwa sababu hapa katikati haikuwa imefanyika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kujipanga kwa Clouds kumeonekana kabisa katika show hii ya kwanza ambayo ndio hivyo imefanyika Sumbawanga. Sasa kuna wasanii ambao wameingia na ubunifu mbalimbali ambao kiukweli umeweza kutia fora sana pale katika uwanja wa Nelson Mandela. Tuanze na Ray Vanny. Ray Vanny yeye ameingia kitofauti sana, ameingia kama mganga hivi wa kienyeji akiwa na watu wengi sana ambao wameshika moto kila mmoja, afu wamevalia vile kama vile ukienda kwa waganga unajua kuna wale ambao ni wapambe wanakuwa karibu yake wanachagiza vitu kama hivyo, na wamevalia vitu vya kiganga usoni, wamejipaka masizi ama vitu vyeupe, wamejifunika kama jitu jeusi ama kitambaa cheusi kichwani, na Ray Vanny mwenyewe akiwa amevalia guo hilo jekundu. Wakawa wanapita katika uwanja huku moto ule umeweza kuchagiza na kutengeneza kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo hii hapa imekuwa moja kati ya highlights kubwa sana katika Fiesta ya Sumbawanga. Hebu tazama bwana Ray Vanny alivyoingia na mbwembwe hizi.
Sumbawanga, weka mikono miwili juu hivi. Nataka niwaone watu wangu. Weka mikono miwili juu hivi. Nataka niwaone watu wangu. Weka mikono miwili hivi. Mpaka kule nyuma, weka mikono miwili hivi. Asiyeweka mikono miwili tia kofi. Weka mikono miwili hivi. Weka mikono miwili hivi. Tunaenda kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kuchafu.
So baada ya hapo of course aliperform sets kadhaa, ambapo kuna muda alibadilisha nguo na kuvaa full white. Wakati mwingine akaingia na dancers ambao walikuwa wamevalia nguo nyeusi na vitambaa vyeupe wanavirusha hivi hewani, unajua tena. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Ray Vanny amejipanga katika hii entrance yake, lakini pia performance yake, na pengine gharama kubwa sana imetoka hapa katika kuwekeza hawa watu waliokuwa nao nguo hiyo entrance ambayo ameitumia, lazima kuna uwekezaji hapo umefanyika. Kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba hata bajeti yake aliyolipwa inaweza kawa ni kubwa zaidi kutokana na jinsi ambavyo ameamua kuifanya show yake. Na hakuna ubishi kwamba Ray Vanny show zake mara nyingi huwa zinakuwa na ubunifu na kuleta kitu cha tofauti. Hata katika music videos hivi karibuni umeona ambavyo amekuwa akiwekeza vitu vingi. Sometimes unajiuliza anapataje faida, kwa sababu anawekeza sana katika craft yake. Mwingine ni Marioo. Marioo pia ametia fora sana. Yeye katika set yake zilipigwa fataki kama zote. Ilikuwa ni kama zile fataki za mwaka mpya ama kama zile ambazo huwa tunasikia ubalozi wa Marekani pale katika siku yao fulani hivi huwaga zikipigwa daa nzima inashtuka. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimefanyika katika set yake vile vile. Tazama shangwe lilivyokuwepo baada ya yeye kuingia hapa.
Ambaye ametia fora kwa namna ambavyo amejiandaa kwa show ya Fiesta ni Whozu, ambaye ameingia kwa utofauti kabisa. Unafahamu kwenye maadhimisho mbalimbali, labda uhuru au muungano pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mara nyingi sana watu tunaona zile maonesho ya wanajeshi. Sasa kuna wale wanajeshi ambao ni makomando, huwa wanaingia wakiwa wamevalia kama vitani hivi, silaha nzito mabegani, wana mabegi mazito. Sasa Whozu ndivyo ameingia hivyo jana. Amechukua mtoi ama mdoli wa machine gun hii hapo na amevalia kama komando, na unaona usoni kajipaka masizi kama vile ambavyo wanajeshi hao wanaonesha maonesho yao pale katika hizi sherehe za kitaifa. Kwa hiyo yeye ameingia hivi na kiukweli ametengeneza utofauti sana katika entrance yake. Kwa upande wa Jay Melody ambaye hakuna ubishi kwamba sasa hivi ana wimbo namba 1 Tanzania na Kupenda, yeye alimpandisha shabiki wa kike pale jukwaani na akawa anaimba pamoja naye. Kwa hiyo hii hapa ni moja kati ya vitu ambavyo vimepata shangwe sana katika stage.
Iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby. Yes, sema unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako, we mtoto, my desire, we nipe dawa mi mahututi sijelewi, oh my God. Wow! Sumbawanga niondoke naye, niondoke naye. Wow! Oh, na, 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 na.
Baddest 47, huyu jamaa anafahamika kwa nyimbo zake za klabenga sana, na uingiaji wake yeye au katika performance yake yeye alivalia kama security officer, security guards au ambao tunaonaga benki au tunaonaga katika ofisi mbalimbali kama ambavyo unamuona hapa. Na yeye mwenyewe vile vile response ya mashabiki ambao walikuwa wanamtazama ilikuwa safi. Watu wawili ambao wanafahamika kwa energy stagini ni Mr Blue pamoja na Nay wa Mitego. Hawakuwa na kitu cha ziada sana zaidi tu ya energy katika performance zao. Hebu zitazame pia zao zilikuwaje.
Wapinzani wajipange raundi hii nimejisikia kwa sana. Najisikia kutukana. Niwatukane. Sumbawanga, wanangu, makamanda, masee walikuwa wanasema mmechoka, nikawaambia wanamsubiri rais wao, si ndio? Si ndio? Weka mkono tu hivi Sumbawanga, weka hivi, weka hivi, twenzetu, usishushe, twenzetu, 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 hapa hivi, hapa hivi. Hey! Hey!
Then mwingine ambaye unafahamu kwamba akiingia stejini kwa sasa sio mtu wa mchezo mchezo ni Sarafina. Dancers ambao anawatumia, nguo ambazo anazivaa, anavyojipanga katika show zake ni next level kabisa. Na hicho ndicho ambacho alikileta mezani ama akileta stejini katika show hiyo ya Fiesta Sumbawanga. Tazama naye vile vile performance yake ilivyokuwa. Well, hao ni miongoni tu wa wale ambao walitumbuiza katika Fiesta. List ilikuwa ni ndefu sana, lakini hao kiukweli ni wale ambao inaonekana kabisa show zao zimetia fora pale Nelson Mandela. Lakini wewe vile vile inawezekana ukawa na mtazamo tofauti kupitia hizi clips ambazo nimekuwekea hapa, lakini kuna wengine ambao pengine ninavyozungumza hapa wapo Sumbawanga na wao wamehudhuria katika show hiyo na wanajua first hand kile ambacho kilitokea. Je, wewe kama ulikuwa moja kati ya watu waliohudhuria Fiesta Sumbawanga, niambie nani ambaye alitisha zaidi? Nataka nione comment yako.